Moja kati ya kosa kubwa sana tunalolifanya ambalo linatupelekea kushindwa kutunza pesa ambazo eventually zinatupelekea kwenye kuongeza vyanzo vya mapato au kuwekeza, hivyo kuweza kuzalisha pesa zaidi ya tulizonazo, ni kwamba huwa tunaruhusu matumizi yetu yaweze kufuata kipato chetu. Kwa mfano, mtu ambaye alikuwa na mshahara wa 100,000 halafu akatokea amepandishwa mshahara na kufika mshahara wa 200,000, matumizi yake pia ambayo yalikuwa ni 100,000 yanaongezeka kufika hatua ya kuwa 200,000. Kwa maana ya kwamba tunaruhusu matumizi yetu kufuata kipato chetu. Kadiri kipato chetu kinavyozidi kupanda na matumizi yetu pia nayo tunaruhusu yapande kufuata kipato chetu. Hiyo ni kumaanisha kwamba hakuna pesa inayobaki ambayo itafanywa kuwa saving ili kuruhusu hiyo saving kutumika kama sehemu ya uwekezaji au kutumika kama sehemu ya kuanzisha biashara nyingine ambayo itatusaidia kuongeza njia za kuongezea kipato. Msingi zaidi wa kosa hili ni tunaposhindwa kutofautisha kati ya mahitaji na matamanio, kwa maana ya kwamba kuna tofauti kati ya needs and desires. Needs ni mahitaji ambayo ya lazima kwa kila mtu anayahitaji, iwe ni chakula, iwe ni mavazi, iwe ni vitu vingine. Lakini desires ni vile vitu ambavyo tunavitamani kuvipata, lakini sio vya lazima. Na changamoto iliyopo ni kwamba tunashindwa kuvitofautisha vitu hivi viwili kiasi kwamba tunaweka desires zetu au matamanio yetu katika kundi la mahitaji. Unaweza kukuta mtu huyu huyu ambaye alikuwa anaweza kusurvive na mshahara wa 100,000 anashindwa kuwa na saving pale mshahara wake unapoongezeka kuwa 200,000, kwa sababu yale yaliyokuwa mahitaji ambayo yalikuwa yanaweza kuwa accommodated ndani ya 100,000 yanaenda kuongezeka na kuwa mahitaji bado kwenye mshahara wa 200,000. Kama mtu ambaye alikuwa anaweza kusurvive katika 100,000 kwa mahitaji yake alikuwa anayapata, alikuwa anaweza kula, anaweza kuvaa, anaweza kuishi sehemu na kadhalika na kadhalika, anawezaje kusema bado ana mahitaji kwenye mshahara wa 200,000 bila kuwa na saving? Hiyo inamaanisha kwamba mtu ambaye alikuwa anaweza kutumia 10,000 kwenye kula, baada ya mshahara wake kuongezeka yanakuwa 20,000. Kwa tayari mahitaji ya chakula ya shilingi 20,000 hayakuwa mahitaji, ameshatoka kwenye level ya mahitaji, ameshakuwa tena sasa hivi ni matamanio. Alikuwa anatamani kuweza kula chakula cha 20,000, lakini uhalisia kabisa mahitaji yake yalikuwa yale yale ya shilingi 10,000 iliyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki unachotakiwa kufanya ni tengeneza mazingira ya kucategorize mahitaji yako na uweze kuyatofautisha kati ya mahitaji na desires, kwa maana ya matamanio. Hiyo itakusaidia kuweza kuondoa yale matamanio ambayo ulikuwa unayaweka katika kundi la mahitaji, na itakusaidia kuweza kupata hela ambayo unaweza ukaitumia kusave na kuweza kuwekeza ili kuweza kujitengenezea kipato kingine au namna nyingine ya kuweza kuingiza kipato.